Mtu mwenye vimelea wa malaria asipopata tiba sahihi, mbu akamuuma yule mtu akachukua damu, baada ya siku kati ya 10 mpaka 9 mpaka 10, huyo mbu anaweza kueneza asipokutana na chandarua au upulizaji wa viuatilifu ukoko. Huyu mbu asipokufa anaweza akaeneza kwa mtu mwingine. Kwa hiyo malaria inasababishwa na kimelea aina ya Plasmodium na inaenezwa na mbu. Vimelea hawa wa malaria kama nilivyosema huishi kwenye mwili wa mbu na kwa binadamu. Binadamu anakuwa ni kama ni intermediate host, yani ana yule parasite katika umri wake wa kuishi anamhitaji binadamu ili aweze kudevelop kwenye stage fulani, na anakuwa machua kwenye mwili wa mbu, na hapo ndipo mbu ana uwezo sasa wa kumweneza. Na kimelea kinachopelekwa kwenye mwili wa binadamu na mbu tunaita sporozoite, ndio wanaopelekwa kwa binadamu. Alafu na wakifika kule ndio wanabadilika, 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 wanakwenda kwenye liver cell. Wakifika kule kwenye liver cell ndio sasa mtu anaanza kupata zile changamoto. Na ndio maana malaria inahusika sana na kupunguka kwa damu, kwa sababu parasite wanakula zile, wanaishi kwenye damu na wanakula damu, wanafanya hemolysis ya red blood cells. Kimelea kinachopelekwa kwa binadamu na mbu wanaitwa sporozoite. Yes, hawa ndio wanaotoka kwenye mwili wa mbu kwenda kwa binadamu. Sasa wakishafika kule wanabadilika badilika, wanabadilika badilika, kuna hatua nyingi tu zinaendelea kwenye mwili wa binadamu mpaka inafikia stage sasa inaitwa trophozoite, ambazo hizo sasa ndio zinakaa kwenye red blood cells. Na ndio maana malaria trophozoite. Mara nyingi malaria inahusishwa na upungufu wa damu, anemia, lakini vile vile inahusishwa na kusababisha vifo wa mama wajawazito kuzaa watoto wafu, kwa sababu huyu hawa trophozoite wanaishi kwenye red blood cells, unaona, na wanafanya hemolysis ya zile red blood cells na wanasababisha mtu anapata anemia. Na hapa ndio changamoto kubwa ya malaria inapokuja.